Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Bismillahir rahmanir rahim. Inna dina inda Allahi al-Islam. Bismillahir rahmanir rahim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atimamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Watukufu wa Islam na wale ambao sio Waislamu mnaangalia katika chaneli hizi, kwanza sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kifupi nimetoa aya kama tatu hapa, aya tofauti na zote nitapita nikitaka kuwaonyesha Waislamu na wasio Waislamu kwa nini tumekuja duniani, kwa nini tupo duniani na tumeletwa kufanya nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na akaendelea katika 3:85 Qur'ani akasema yoyote atakayekwenda siku ya Kiyama akawa ana dini zaidi ya Uislamu basi atakuwa ameangamia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia watu wote walikuwa umma mmoja toka Nabii Adam, Hudun, Swalehe, Luti, Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wote walikuja duniani kufundisha dini ya Uislamu. Uislamu ni unyenyekevu mbele ya Allah. Wenyewe wazungu wanasema the meaning of Islam is to submission of Allah. Kunyenyekea. Unanyenyekeaje? Kuyakubali mafundisho yake na kuyakataa yale makatazo yake ambayo ametuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo toka alivyokuja Nabii Muhammad mpaka mwisho wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma zao zote walikuwa wamefundisha dini ya Uislamu. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad alikuwa mtume wa mwisho, na yeye amekuja kuyathibitisha haya katika kitabu cha Qur'an, kitabu ambacho kinaelezea maisha yaliyopita, maisha yaliyopo na maisha yajayo. Maisha yaliyopo yapi? Maisha ya mitume, adhabu alizopata wanadamu baada ya kumwasi Allah, wokovu waliopata wanadamu baada ya kumkubali Allah. Na sasa hivi Qur'ani inatufundisha nini? Yale ambayo tunatarajia kuyapata siku ya Kiyama. Baadaye Qur'ani inatupa habari baada ya duniani kule tunakokwenda tunaenda kukuta nini? Kule kuna vitu viwili tu, Muislamu na sio Muislamu. Kuna moto na pepo. Pepo ni nini? Pepo ni makazi mema walioandaliwa waja Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana katika miaka yetu yote, hasa mimi huwa ninahubiria wanadamu Waislamu na wasio Waislamu kwamba tumche Allah, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuifate dini yake, dini ya Uislamu. Na ndio maana nimeweza kufanikiwa kwa uwezo wake Allah kuingiza watu wengi katika Uislamu toka nilipoanza kwa kutumia vitabu vya Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Hebu tumwangalie Allah, mafundisho yake aliyowapa manabii. Tuanze na Nabii Musa alayhi wassalam. Nabii Musa aliambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala asiwe na miungu mingine ila yeye, la ilaha illa Allah. Alipokuja Nabii Daudi akaambiwa katika Zaburi 85 aya 3, anasema wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee. Alivyokuja Nabii Isa akasema katika Yohana 17:3, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na mimi Yesu uliyenituma. Alipokuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani sura 112 aya kwanza anasema kul, sema ewe Muhammad, hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Allahu Samad, yeye ndiyo mwenye kukusudiwa. Lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakun lahu kufuwan ahad, wala hakuna anayefanana naye. Na ukisoma katika vitabu vya zamani inasema katika Isaya 45:5 inasema mtanifananisha na nani na kulinganisha naye ili tuwe sawa sawa. Yaani vitabu vyote Taurat, Zabur, Injil, Qur'ani, vyote vimekuja kufundisha Mwenyezi Mungu mmoja. Hebu tuende kwenye mfano mmoja, tufanye niwarudishe kidogo, maana mfano huu wengine hawana. Niwarudishe kwenye mfano mmoja. Duniani kuna jinsia mbili tu. Duniani kuna jinsia mbili tu za wanadamu. Kuna jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Na hii jinsia ya kike na ya kiume haitofautiani. Uwe baniani mwanamke ni sawasawa na jinsia ya mwanamke wa Kiislamu. Uwe Mkristo ni sawasawa na jinsia ya mwanamke wa Kiislamu. Uwe Muislamu ni sawasawa na jinsia ya mwanamke wa Kiyahudi. Yaani ina maana gani? Kwamba aliyetuumba ni mmoja. Kama miungu wangekuwa wengi, basi kila Mungu angeumba mwanadamu kwa mfano wake. Na ndio maana tumeumbwa na baadaye tunakufa, na ndio maana hakuna mwanadamu atakayegoma kufa baada ya muda kufika, kwa sababu Mungu wetu ni mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanaume wa Kiislamu na mwanaume wa Kikristo maumbile yao yanafanana. Mwanaume wa Kiyahudi na mwanaume wa Kiislamu na wa Kikristo maumbile yao yanafanana. Hii ina maana gani? Kwamba mtengenezaji wetu alitutengeneza sisi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama Mungu ni mmoja, hawezi kuleta dini mbili. Dini itakuwa moja tu, dini ambayo ina mipangilio Mwenyezi Mungu ametufanya tuifate, tuitekeleze, twende nayo mpaka siku ya mwisho, siku ambayo kila mja atasimama mbele ya Allah kulipwa namna jinsi alivyofanya ibada. Wakristo wengi duniani sio kana kwamba hawapendi uzima wa milele, wanapenda, isipokuwa wana viongozi wao ambao wanajua na wanashindwa kuwaeleza. Kuna Mkristo mmoja ukimweleza unamjuaje Nabii Isa, anakuambia Yesu ni Mungu. Mwingine anakuambia ni mtume wa Mungu. Mwingine anakuambia ni mtoto wa Mungu. Lakini angalia, dini ni moja, lakini anakuambia huyo huyo Mungu, huyo huyo mtoto wa Mungu, huyo huyo mwingine sijui nani. Lakini angalia sisi katika Uislamu, mafundisho yetu, Mwenyezi Mungu anatukumbusha katika Qur'an, anasema wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum. Anasema ewe Nabii Muhammad, kumbuka alivyosema Isa mwana wa Maryam kuambia wana wa Israeli, hakika yangu mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Sisi Waislamu wote duniani, huwezi kuwa Muislamu kama hutomwamini Nabii Isa ni mtume wa Allah. Huwezi kuwa Muislamu kama utakataa mafundisho ya Nabii Isa alayhi salam. Huwezi kuwa Muislamu kama utakataa mama yake Yesu alikuwa ni mama mtakatifu. Katika Suratul Maryam sura ya 19 aya ya kwanza, pale Allah alivyomkumbusha Nabii Muhammad akamwambia, wadhkuru fil kitabu Maryama, hebu mtaje Maryam katika kitabu hiki. Hapa ndio unapata kabisa, hapa unapata miujiza ya Qur'an, the miracle of Quran. Yaani Muhammad mwenyewe mama yake hajatajwa kwenye Qur'ani, lakini ajabu anakwenda kumtaja mama wa mwenzie, mama ambaye imepata miaka mingi hivi. Mtume alimjuaje mama wa Mariamu? Alimjuaje yeye yuko Maka, alafu Nabii Isa alikuwa katika Uyahudi? Mtume alimjuaje kwamba kulikuwa na mama alikuwa anaitwa Mtakatifu Mariam? Alipata ufunuo kutoka kwa Allah, wadhkuru fil kitabu Mariam, hebu mtaje Mariam katika kitabu hiki. Kwa sababu gani? Mariam alikuwa ni mama mtakatifu aliyepata mimba kwa Roho Mtakatifu aliyemtumia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjaalia Nabii Isa kumtangaza Allah, kumpwekesha. Siku moja wanafunzi walimwendea Nabii Isa alayhi salam, wakasema hebu tueleze Nabii Isa. Wakamwambia hebu tueleze kwamba wewe ni Mungu. Nabii Isa kwanza alitamalaki. Anasema kwa nini unaniita Mungu? Hakuna awezaye kuitwa Mungu ila mmoja, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo Waislamu na wale ambao Waislamu mnaangalia katika chaneli hizi, na kuombeni sana sana, tutawakal, tuisome dini, tuufate Uislamu. Hakuna hata siku moja katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alivyosema Nabii Isa ni Mungu. Hakuna hata siku moja katika Biblia Mwenyezi Mungu aliposema Isa ni mwana wa Mariamu. Tena Allah anatuambia katika Qur'ani, anasema wala taqulu thalatha, do not say trinity, msiseme watatu. Maana yake nini? Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa mfano, kama Mungu ni watatu, Nabii Isa kwa imani ya wenzetu anasema alikufa msalabati, maana yake walibaki wawili. Haiwezekani, Mungu hawezi kugawanyika. Lakini angalia Allah anavyotukumbusha katika Suratul Bakara. Ukisoma Allah anakupa sifa, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'buduhu sinatu wala naum. Yani Mwenyezi Mungu yeye halali. Maana yake Mwenyezi Mungu akilala, maana yake kuna madhambi mengine hatoyaona. Watu watafanya, watamvizia Mungu kalala, alafu anafanya madhambi. Sasa huyo sio Mungu, Mungu halali. Nabii Isa siku moja alikuwa amepanda jahazi na wanafunzi wake, akawa amelala katika ule mtikiso wa maji, wanafunzi wake wakamwamsha, akasema, Nabii Isa, tuokoe. Kulikuwa na upepo mkubwa baharini, akainua mkono akaukemea upepo. Sasa hii hapa ina maana gani? Kwamba haiwezekani Mungu alale alafu binadamu wamwamshe. Nabii Isa ni mtume wa Allah. Nabii Isa ni mtume mtiifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo, na ndio maana Qur'ani imekuja inapinga, na hakuna dhambi ambayo Mwenyezi Mungu hatoisamehe ila hii dhambi ya kumshirikisha. Anasema wal mushrikina fi nnari jahannama khalidina fiha, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Mungu kakuumba wewe, umekaa tumboni miezi 9, umekuja duniani, amekupa pumzi, riziki anakupa wewe, alafu hii yote umeona Allah hana maana, unaenda kumpa mtu mwingine, yani ibada unaenda kumfanyia mtu mwingine. Hii dhambi Mwenyezi Mungu anasema dhambi zote duniani atasamehe wanadamu isipokuwa dhambi hii ya kumkufuru Allah, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikuombeni Waislamu na wale ambao si Waislamu, tutahamalaki, tushtuke, hasa wale ambao si Waislamu. Mkiangalia haya maneno yangu, mkiyasikiliza, basi rejeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa si Mungu, Isa si mtoto wa Mungu. Mungu hawezi kuwa na mtoto. Mungu huwa anaumba kwa neno. Mungu anatamka tukua ikawa. Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mtoto. Mtoto wa nini? Ana shida gani Mungu mpaka azae? Kwanza ukisema Mungu ana mtoto maana yake ni kumdharau, alafu baadaye mtoto anakuwa Mungu, alafu baadaye anakuja anakufa msalabani. Maana yake Mungu anatanguliaje kuondoka duniani, anawaacha viumbe? Hii haingii. Na ndio maana Qur'ani ikasema do not say Trinity, wala msiseme watatu. Hiyo la kwanza. La pili, nilitaka kuzungumzia Uislamu na tabia ya wanadamu. Uislamu na mwenendo wa wanadamu duniani. Uislamu, watu wengi duniani hawajauelewa Uislamu. Uislamu ndio umekuja kufundisha taratibu za kuishi duniani. Utaratibu sio Uislamu, sio kama watu wengine wanavyomsingizia Bwana Mtume Muhammad kwamba Mtume ameleta Uislamu kwa vita. La, la, Mtume hajaleta Uislamu kwa vita. Uislamu ni amani, na ndio maana Waislamu kila siku tunafundishwa na mtume wetu, unapokutana na mwanadamu au unapokutana na Muislamu mwenzio unamtolea salamu, assalamu alaikum. Maana yake nini? Amani ya Mungu iwe kwako. Na Yesu aliwasalimia wanafunzi wake katika Yohana 20:19. Na ilikuwa hofu siku ya Wayahudi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Maana yake tunasemaje? Assalamu alaikum. Kwa hiyo Uislamu umekuja kumwelekeza binadamu yoyote Au Muislamu au si Muislamu, taratibu za maisha hapa duniani. Uislamu kwanza umefundisha dua, namna gani mtu alale. Uislamu umefundisha dua, namna gani mtu avae nguo. Uislamu umefundisha dua, namna gani mtu avae aende chooni. Uislamu umefundisha dua, namna gani mtu aingie kwenye nyumba yake ya ibada. Uislamu umefundisha dua, namna gani mtu aingie katika nyumba yake. Uislamu umefundisha dua, namna gani mtu aweze kumwingilia, kujamiiana na mke wake kwenye tendo la halali. Uislamu umefundisha. Kinyume cha dini nyingine, Uislamu umefundisha hata ukiwa umemaliza haja na mkeo wa halali, namna gani uweze kuoga. Vitabu vyote vya dini zilizotangulia zote mafundisho haya hakuna. Hakuna kitabu chochote toka dunia imeumbwa zaidi ya Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume zinapofundisha kwamba ukimaliza kufanya tendo la ndoa na mke wako basi uoge. Hakuna isipokuwa ni Uislamu peke yake tu. Na ndio maana katika Qur'ani 5:6 Mwenyezi Mungu anatuambia, enyi mlioamini, inapoadhiniwa swala basi osheni mikono yenu, miguu yenu, na mkiwa na janaba basi muoge. Mkiwa na janaba muoge. Janaba ni nini? Ni vile vitu ambavyo unavitoa baada ya kuwa umeingiliana na mke wako wa halali, unatakiwa uoge. Angalia mafundisho ya Uislamu. Na ndio maana sisi tumeupenda Uislamu kutokana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Karne ya 8 mafundisho haya anayatoa Bwana Mtume. Tumempenda Mtume, tumempenda Mtume, hatujamuona kwa mafundisho yake. Na ndio maana huwa tunawaambia ndugu zetu wote wasiokuwa Waislamu kwamba njoni katika dini ya Uislamu. Taal, njoni katika Uislamu. Usiwaangalie Waislamu wanafanya nini, angalia Mwenyezi Mungu anasema nini katika Uislamu. Unaweza ukamwona Muislamu anatenda matendo yasiyo Kiislamu ukakata tamaa. La, usome kwanza Uislamu, soma, angalia Uislamu, Mtume anafundisha nini, uliza shekhe. Usimuone mtu labda leo labda kampiga mtu fulani ukaja ukasema tu oh, Uislamu labda ni ugaidi. Hapana, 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 Uislamu haufundishi. Katika sura Bani Israila Mwenyezi Mungu anasema msiwaue watu wasiokuwa na hatia. Anayetakiwa kuuawa ni yule mtu ambaye hukumu yake ni kuuawa kwa sababu ameua. Hukumu katika Uislamu, mtu aliyeua kwa kusudi, hukumu yake ni kuuawa. Kwa hiyo ukiona mtu anaua bila sababu, basi huyo hajafata mafundisho ya Uislamu, labda ni shetani wake tu ameamua, kwa kuwa amemwasi Mtume, amemwasi Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho nataka niongelee ubatizo. Tunakutana na watu wengi sana wasio Waislamu, wanasema wanamwamini Yesu kwa sababu sisi Waislamu hatubatizwi. Na kama kweli Yesu alikuwa ni Muislamu, kwa nini hatubatizwi? Ubatizo, baptism. Huwezi kuwa Mkristo mpaka ubatizwe. Na wanatuuliza kwa nini nyinyi kina Mazinge mnasema mnamfuata Yesu alikuwa Muislamu lakini hambatizwi? Majibu. Wewe unayeangalia, sikiliza majibu. Hatubatizwi kwa sababu katika sheria 10 ubatizo kwanza hakuna. La pili, Musa hajabatizwa. Tatu, hakuna mtume yoyote aliyobatizwa. Hakuna. Hakuna ubatizo, hakuna. Hakuna kabisa, hakuna ubatizo. Hakuna. Ubatizo ni system ya wanadamu walioleta duniani baada ya manabii kuondoka. Ukisema unabatizwa, maana yake anayekubatiza anajua. Huwezi kumbatiza mtu asiyekuwa na dini. Wanakutoa katika dini ya Uislamu, wanakuingiza katika dini ambayo si ya Uislamu. Na ndio maana katika surati Rum Mwenyezi Mungu anatuambia kila anayezaliwa anazaliwa katika umbile lilokuwa la Kiislamu, maumbile yanayofanana na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wengi wanakuambia mbona Yesu alibatizwa na Yohana? Sisi tunasema Yesu hakubatizwa na Yohana kwa sababu Yesu na Yohana hawakuonana. Yesu na Yohana hawakuonana.
Ukisoma Biblia katika Mathayo 2:13, wakati Herode anawatafuta wanafunzi, anawatafuta watoto wa kiume kuwaua, amri alikuja, anasema alikuja malaika Gabrieli akamwambia, mchukue mwanao Mariamu mpeleke Misri. Misri, Misri. Jamani, Misri iko Afrika eh? Misri iko Afrika, Misri. Kwa nini kule? Kwa sababu Herode alikuwa anataka kuwaua watoto. Yesu na mama yake wakaondoka wakakimbilia Misri. Baada ya Herode kufa, Yesu ndio akarudishwa Misri. Na huyu Herode baada ya kuwa amekufa, alikuwa ameshamkata kichwa Yohana Mbatizaji gerezani. Kakatwa Yohana Mbatizaji gerezani. Baada ya kukatwa Yohana gerezani, yule Herode aliyemkata kichwa Yohana akafa. Yesu ndio anaambiwa sasa, Mariamu ndio anaambiwa mrudishe mtoto Misri, kwa sababu alikuwa anatafuta mtoto kumuua, ameshakufa. Sasa walionana wapi? Na Yesu anayesema aliyobatizwa alikuwa mkubwa katika mto Jordan. Yesu aliyokimbizwa Misri alikuwa mtoto, amekufa baada ya Yohana kukata kichwa gerezani, na aliyemuua alishakufa. Kwanza hapo tu, kwanza utata huu kwanza, hatubatizwi kwa hapo tu kwanza hatubatizwi. Alafu pili, kama ubatizo ungekuwa wa kweli, Mungu angeuelezea. Mathayo hawezi kutuambia Yesu kabatizwa. Anatuambiaje Mathayo wakati yeye mwenyewe Mathayo hajabatizwa? Wapi Mathayo alibatizwa na Yesu? Yohana wapi alibatizwa? Wapi Yohana alimbatiza wapi Mathayo? Kambatiza wapi Yohana? Kambatiza wapi Luka? Kambatiza wapi Paulo? Wapi? Huu ni ujanja ujanja, na ndio maana sisi hatubatizwi. Kwa hiyo ubatizo Waislamu hatuukubali kwa sababu hauna mashiko. Na kama kuna mtu atakuwa na hoja basi anitafute nchi popote pale, anitafute Tanzania wapi, anitafute tuweze kuongea naye, anitafute mimi, niko anytime, niko tayari. Ubatizo haukutoka kwa Mungu, ubatizo haukutoka kwa Muhammad, ubatizo haukutoka kwa Yesu, ubatizo umetoka kwa wanadamu. Na ndio maana wanafunzi walimuuliza Yesu, hebu tuambie ubatizo ulitoka wapi? Yesu alisema hajui ulikotoka ubatizo. Haiwezekani Yesu afanye kitu ambacho Mungu hakumtuma. Haiwezekani Muhammad afanye kitu ambacho Allah hajamtuma. Haiwezekani Musa afanye kitu duniani Allah hajamtuma. Hakuna. Nataka nifunge leo kwa aya ndogo tu, ndogo tu. Wale wanayeamini Yesu alikufa msalabani. Tunapataga tabu sana sisi Waislamu. Oh, Yesu alikufa msalabani akaokoa wanadamu. Kwanza mimi nataka niulize, nyinyi mnayesherekea kufa kwa Yesu huko msalabani kwa ajili ya madhambi yenu, nyinyi wakati Yesu anakufa miaka hiyo mlikuwa mmezaliwa nyinyi, miaka 2000 mlikuwepo. Dhambi gani aliwafia? Na nyinyi wengine mna miaka 50 tu, wengine 20, wengine 75. Yesu kafa miaka 2000. Dhambi gani wewe ulifanya mpaka akufie? Na ndio maana Mwenyezi Mungu naye akakanusha hiyo katika Qur'an. Naam. 758 anasema wa kaulihim, kwa kusema kwao, inna katalna, hakika yetu sisi tumemuua Isa ibn Maryama, Isa yani Yesu mwana wa Mariamu. Mwenyezi Mungu anasema wama kataluhu, hawakumuua, wama salabuhu, wala hawakumsulubu, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Kwa hiyo hii nayo hiyo kwenye dini, kwenye imani yetu ya Kiislamu inakataa. Haiwezekani Mungu amtume binadamu, yeye ndio amesema msiue, alafu baadaye aje apinduke aseme uweni. Huyu sio Mungu. Mungu hana tabia hiyo. Mungu hana tabia hiyo. Kwa hiyo kifo cha Bwana Yesu vile vile kwenye Uislamu hakikubaliki, na kifo cha Bwana Yesu kwenye Ukristo hakikubaliki. Ukisoma Mathayo 26:1, Yesu anawauliza wanafunzi wake, mnakumbuka kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka? Yesu anauliza Pasaka, yuko hai. Mnakumbuka baada ya siku mbili itakuwa Pasaka? Nyinyi mnatuambia Pasaka ni kufa Yesu. Yeye Yesu alipotaja Pasaka alikufa nani?
Someni Mathayo 26 aya kwanza. Yesu anawakumbusha wanafunzi, mnakumbuka baada ya siku mbili itakuwa Pasaka? Mnakumbuka baada ya siku mbili itakuwa Pasaka? Sasa kama Pasaka ni sikukuu ya kufa Yesu, Yesu alivyowakumbusha wanafunzi wake baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, yuko hai. Alikufa Yesu gani? Au Yesu alikuwa na wawili wawili? Mtuambie. Na ndio maana tunasema Qur'ani inakataa wama kataluhu wama salabuhu walakini shubbiha lahum. Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.